Hivyo basi tathmini ilikuwa inaonyesha kuna bati za futi 10 na bati za futi 8 ndio ambazo zilikuwa zimeathirika. Napenda niwajulishe kwamba ziliainishwa idadi ya bati futi 10 ambazo nataka niwajulishe kwamba nimeleta bati za futi 10, bati idadi ya bati 173, na katika hizo bati, kwa wale wanaofanya hesabu za haraka, katika hizo bati 173 sio ziliokuwa mahitaji, ila tumeongeza zifike 173. Bati 45 ni kwa ajili ya kofia. Bati futi 8 zilikuwa zinahitajika bati 356. Bati 356, na hizo bati zote ziko hapa store, nimezileta. Kwa hiyo jumla ya bati zote ni bati 529 ziko hapa ndani. Lakini pia waliofanya tathmini ilionekana inahitajika misumari hii ya bati ama wanasema misumari ya kofia. Tathmini yao ilionyesha zinahitajika kilo 64.5 ama kilo 64 na nusu. Hizo kilo 64 na nusu ziko ndani hapa. Lakini pia katika tathmini yao walisema bati mchanganyiko, misumari mchanganyiko, samani, misumari mchanganyiko inaweza kuwa ni ya mbao ndogo, pengine ya kenji. Walisema kwa ujumla wake zinahitajika kilo 111.5. Bati hizi ziko misumari hii kilo 111.5, yani kilo 111 na nusu. Hiyo misumari iko hapa ndani. Kwa hiyo naomba wanayuli, pale tulipoweza ndio tumefanya. Kwa hiyo nimeleta kwa mujibu wa tathmini ya wataalam bati zote na misumari yote inayohitajika. Kwa hiyo nitaomba kwa heshima sana niweze kuwakabidhi viongozi wangu, na ndio maana nimekuja leo pia na mwenyekiti wangu wa chama Mheshimiwa Hebron Andondile Kibona, ambaye pengine bila yeye mimi nisingekuja hapa, na hiki ninachofanya ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ndo wajibu wa mbunge wa Chama cha Mapinduzi kuwa karibu na wananchi, na hasa katika kipindi ambacho wananchi wanakuwa wamepata changamoto kama hizi, kwa sababu natambua wananchi wa Yuli maisha yao, hasa waliopata changamoto, hasa nyumba ambazo zilianguka, nyumba zile 36 ambazo watu walihama, maisha yao yamekuwa tofauti. Kwa hiyo tunajaribu kuwarudisha wawe katika hali ya maisha yao ya kawaida. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa ngazi ya wilaya, kata, kijiji, matawi hadi kwenye mashina. Naomba tu niwashukuru kwanza viongozi wangu wote wa ngazi ya wilaya mpaka kwenye vijiji, lakini washukuru sana wananchi wa Yuli ambao mmeamua kuja kushuhudia tukio hili wakati namkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya vifaa hivi ambavyo tunadhani na tunaamini vitawasaidia sana katika kurudisha maisha yenu hasa kwenye ujenzi. Vifaa hivi kwa ujumla wake vimegharimu shilingi za Kitanzania zinazokaribia milioni 13 na laki 5.
Na hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni imani yangu kwamba tutagawa kwa haki. Wananchi hawa ambao waliainishwa kwamba wamepata changamoto watapewa kila mtu kadiri alivyokuwa amefanyiwa tathmini. Tunaomba vifaa hivi basi viwe ni pole pole ya kweli, na hawa wananchi waweze kufarijika na isije kawa ni sehemu tena ya kulumbana ama kuvutana. Ni imani kubwa sana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukisaidiana na mkurugenzi kwamba zoezi hili litafanyika kwa haraka sana ili wananchi hao ambao wako na utayari basi waweze kupaua nyumba zao, waweze kuendelea na maisha, halafu basi kipindi hiki cha msimu wa kilimo waendelee na kilimo. Baada ya kusema haya, wananchi tuko pamoja, serikali yenu iko pamoja na nyinyi, na ndio maana imetoa usaidizi mkubwa sana tangu tumeanza, na hili ni mwanzo tu, misaada mingine itaendelea kuja. Mwisho kabisa, tuiamini serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na tuendelee kumwombea ili amani hii iendelee kuwepo. Mwisho kabisa ni waage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana. Ni jinsi gani umewiwa na umepokea kwa uzito jambo hili. Basi jukumu hili la kulisimamia hili tuachie sisi na mkurugenzi, tuone ni namna gani watu hawa wamalize shughuli hii kwa wakati. Na kwa sababu tayari timu ya maafa ya wilaya ipo, naamini zoezi hili litaenda sawa sawa. Vinginevyo utupelekee kwa niaba ya wananchi, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba tunawapenda na sisi tuko pamoja nao kama serikali. Basi kwa niaba ya wananchi wa Yuli niseme asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Kwanza nipende kushukuru Mheshimiwa mbunge, nipende kushukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya hiki chochote ambacho mmeweza kututolea kama wananchi wa kijiji cha Yuli. Kwa kweli tumekipokea kwa moyo mkunjufu sana na tunaahidi kuwa hatutawaangusha. Tutakuwa pamoja na nyinyi. Tunajua wahenga wanasema akufaaye kwa ziki ndiye rafiki. Kwa hiyo ninashukuru sana na Mungu awabariki sana. Lakini naamini kuna wananchi mmoja anaweza kwa niaba yao akasema neno. Namba moja, Bwana Livingstone Sirwimba.
Nashukuru sana ndugu viongozi kutoka ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Kwa jina mimi naitwa Lucas Nyego Sirwimba. Niko ni halmashauri ya kijiji cha Yuli. Kwa kweli nimefarijika sana, swala hili ni zuri ambalo hata mtu ambaye alikuwa amepatwa na janga kama hili moyo wake unaliwazika kwamba kweli nchi yangu inanijali kama Mtanzania. Kwa kweli ndugu viongozi, swala hili ndugu mbunge umefanya utu wema ambao umeonyesha wanaiyuli wamenyosha mikono yote juu kuonyesha kwamba walichokuwa wamekifanya ni cha maana. Tunakushukuru sana na tusiongeze mengi. Asante sana kwa haya uliyoyafanya. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Pendo Michael Sibwira. Namshukuru mkurugenzi kutoka ngazi zote za mikoa na za wilaya. Tunasema asante, na mbunge pia. Tunasema asante kwa kutushika mkono kwa janga lililotokea kwa mvua kuezeliwa na nyumba. Tunasema asante, Mungu ambariki, amrudishie pale alipochota aweze kuzidishiwa. Sina mengi ya kushukuru, tunasema asante.